FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update katika habari mbalimbali, habari za kisiasa, habari za kijamii na habari kaza wa kaza. Kama kawaida, na ukaribisha kuweza kufuata taarifa habari yetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunitegea sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na huko Baraka ambako amezikwa Jumanne ya tarehe 19 Agosti 2025 binti wa miaka 16 aliyejulikana kwa jina la Zabibu Masumbuko ambaye alifariki kisha kujinyonga Jumatatu ya tarehe 18 Agosti katika kata la Mwandiga ya kwanza mjini Baraka. Akizungumza na redio yako Bwana Chandra Muka, baba mdogo wa marehemu, ameanza kwanza kuonyesha picha hali halisi ilivyotokea.
Marehemu alikuwa anaitwa kwa jina la Zabibu Masumbuka. Ni mambo ya kushangaza. Sisi kama familia tunajua mtoto alikuwa haugui, alikuwa mzima na uzima wake, ila kilichomkumba mtoto na sisi tumekuja kuambiwa baada ya mtoto alikuwa anaishi kwa mkubwa wake kule kwa dada yake. Alivyokuwa anaishi kule, sasa dada yake alikuwa ameumwa, yuko hospitali. Sasa tuko hapa tukaja kuambiwa kule yule ameenda kule kwenda kumkalisha dada yake, hali sio nzuri, anakuwa azungumzi tena. Kwa tumeondoka. Baada ya kufika kule kwenda kukuta tayari ameshajitundika, amechukua kitanzi akajiweka, tukakuta tayari ameshapoteza maisha. Bali imekuja hapa nyumbani, watoto wanakuja wanalia, dada aongei, dada aongei. Baada ya siku kwenda kule tukakuta tayari ameshajitundika kwenye kitanzi. Pale alikuwa yeye na watoto zake, yani watoto wa dada zake ndio walikuwa pale. Dada yake yuko hospitali hadi sasa hivi amelazwa kule, yani alitengeneza chakula akampelekea. Baada ya kumpelekea kule dada yake chakula kule Msefi, akawa amerudi. Baada ya kurudi akapita hapa nyumbani kabisa, amekuja kununua unga hapa nyumbani, akawa amepita akarudi, akaacha naaga, nimeenda sawa, anaenda kusongea sasa watoto ugali. Kaenda kule, baada ya kuinjika ugali akasongea watoto, akasonga akawapatia ugali wakala. Baada ya maliza kula, tumekakaa hapa hivi, tukaona mshangao, watoto wanakuja, watoto wa dada yake akawa wamekuja moja kwa moja, wanakuja wanalia, ni nini kule, mama ongei, mama ongei, yo dada ongei, limemkuta nini? Baada ya kwenda kule tukakuta tayari mtu ameshapoteza maisha. Yeye alikuwa amening'inia, lakini miguu ilikuwa imekaa chini, miguu ilikuwa imefika chini kabisa, lakini tulijaribu kuangalia angalia chini pale, tuangalie labda tunakuta meza, labda tunaweza tukakuta kitu fulani kimekaa pale, hatujakuta lolote pale. Yaani tumekuta tu miguu iko chini na mikono imenyooka. Sasa mazingira mpaka sasa hivi penda familia ikae chini tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Na labda kwa jinsi mlivyoona watoto ambao walikuja kuwapa taarifa hawana na akili kuweza kusema kwamba dada yao kuna nini kilimkuta, labda alifanya nini, kulifika watu gani pale?
Kuna mmoja ambaye yuko juu kidogo, ana kaumri kidogo, ndo alikuwa amesema, oh, nimemwona dada anafunga kamba. Tumemwona dada anafunga kamba. Sasa tukuelewa kama kamba ilikuwa ya nini. Tulimwona tu anasimama, ndo tukamuona aongee, tukaanza kumtikisa, hey, dada dada, akawa aongee tena. Kama yeye aliongea kwa aliona alivyofunga kamba, lakini sasa wengine hawaongee kwa sababu wako chini sana.
Na alipoulizwa ikiwa kuna malumbano yoyote ambayo yalikuwepo kati ya marehemu na wazazi wake au na dada yake, Chandelier Muka amejibu yafuatayo.
Kwa hapa nyumbani yani hakuna matatizo hata yoyote kabisa. Yani hapa nyumbani kwanza baba yao anawapenda sana, anapenda watoto wake sana. Na huyu ni wa kwanza kufa, amezaa watoto wengi na huyu ndo wa kwanza kufa. Na hakuna makasiriko yoyote ya kusema kwamba huyu mtoto alikuwa na hichi wala hichi. Ametoka hapa nyumbani, baba yake ndo alimwambia nenda ukamsaidie dada yako kazi. Baada ya dada yako anakuwa na matatizo ya magonjwa magonjwa. Ila matatizo ya kusema eti hapa nyumbani chakula nini, hamna tatizo, yani full kabisa. Kwa upande wa dada hamna shida yoyote kwa sababu hadi sasa hivi yeye ndo alikuwa anamuuguza dada yake. Kwa kutathmini kwa haraka haraka, sisi tumeona kwanza serikali ilifuatilia ikaja ikaangalia jinsi ya kufanya, walifanya harakati zao zote wakawa wamemaliza. Ikaonekana kwamba tumstiri kwanza nafasi yake, mengine familia itaangalia baadaye jinsi ya kufanya.
Na huko Mbuko ni kwamba suala la vizuizi kuongezeka ndani ya sekta ya Tanganyika yaendelea kuonekana kwa kero kwa raia wanaosafiri kwenye barabara ya taifa namba 5, ambako mashirika ya kiraia eneo hilo yameomba kwa wakuu viongozi wa serikali na wale wazalendo kuvalia njuga swala hilo. Kwa mujibu wake Samia Mimu Kortikol, moja kati ya wanaharakati wa shirika la kiraia tarafani Fizi, ameonyesha kuwa kwa sasa takwimu ya vizuizi vya wazalendo inaonekana kuwa juu zaidi tofauti na siku za nyuma.
Sekta ya Tanganyika peke yake iko na barrières zaidi ya 17 tangu walipotoa ultimatum ya kusema barrières zote zenye ziko érigées na wazalendo zitolewe. Ni barrières pekee zenye ziko au nord ya Mboko, tukianzia Kabumbe ti mpaka Makobola, njo barrières zenye zilikwenda kutolewa tena kwa muda mchache, kwa muda mfupi, na zile za kuanzia Lookwe mpaka Lweba hakuna barrière hata moja yenye litoka. Mais cha kushangaa, zile ambazo zilitolewa ku axe nord zilirudia na zingine zikazalika sehemu ambako hakukuwa barrière. Par exemple, kijiji ambacho tunaita Chonwe ni mu groupement ya Basimukuma Nord. Pale Chonwe hakukukuwa barrière, mais pour le moment barrière ina existe, notamment Mamukwezi barrière hazikukua, mais pour le moment Mukwezi kuko barrière, na ukiangalia zile barrières zote zinaendelea kutracasser population civile. Hauwezi pita na haulazimishwi kuweka 500 francs tantôt 1000 francs par usager et par barrière.
Mwisho, kiongozi huyo ameomba kwa wakuu viongozi kupata suluhisho ya haraka juu ya swala hilo linaloonekana kuwa unyanyasaji kwa raia.
Mie peke nilikuwa victime nalazimika kutoa 1000 francs et d'ailleurs moi on m'imposait 2000 francs par barrière. Na baexpliquer mie ni acteur wa société civile, habingi banakwambia byako vile. Donc ba autorité politico-administrative ba territoire yetu ya Fizi, ba secteur zote ine, ba chef de groupement na ba chef ya magroupe armés zenye zinaopérer mu territoire ya Fizi, tungewaomba wajitahidi sana, waangalie namna gani wanaweza kutua hii mzigo ambao tumepewa sisi raia. Tumebebeshwa mzigo ambao umetushinda sasa, mzigo umetushinda. Kwa nini niseme tumebebeshwa mzigo ambao umetushinda? Hatujue tuende tuutue wapi. Katika vijiji raia wanakwenda kutoa pesa 1000 francs par ménage. Zile franga zenye zinatolewa 1000 francs par ménage zinatolewa juu ya kusaidia wazalendo chakula na mapasho mengine mengine. Ule ule mtu mwenye alitoa 1000 francs mkijiji akitembea mubarabara il faut ajitayarishe na 17,000 francs kutokea Baraka kufika Makobola, mukurudia ingine 17,000 francs, ukichanga na 1000 francs yenye alilipa ku village yake, sasa raia ataweza je? Na ndio maana tunaomba wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kutua mzigo ambao unaelemea sisi wa raia.
Na huko Kasaba ni kwamba ni vyema raia wa kijiji cha Kasaba wavute subira na kuwa na uaminifu na kwa viongozi wa jimbo letu la Kivu Kusini, kwani karibuni kituo cha afya kitakamilika. Ndivyo amesema hayo mkuu wa sekta Nganja Kili Bernard. Mwangaza huo ameutoa katika mahojiano na TV yako tulipotaka kufahamu kazi za ujenzi wa kituo cha afya cha Kasaba itachukua muda gani. Kwa mujibu wake, mkuu kiongozi wa sekta Nganja Kili Bernard amehakikisha kuwa kazi hiyo zitadumu kwa muda wa miezi 3 pekee.
Selon ingénieur, bwana journaliste, selon ingénieur, na ikiwa kwa kweli hizo awamu ine za pesa zinatolewa kama ipasavyo, ingénieur anasema edifice ni ya miezi 3. Anasema ingénieur, mimi hapa namnukuu, si mimi ingénieur, bwana journaliste, aliweza kusema kwamba hizo pesa zikiweza kutoka kama ipasavyo, basi ni miezi 3 anamaliza chantier ya centre de santé ya pale Kasaba, na hivyo itaendana pia na avance ya kazi, sababu nao pia ambao wanatoa pesa, Monseigneur évêque mwenye ko Uvira pamoja na government yetu ya province ya Sud Kivu ambayo inasimamiwa na Professeur Jean-Jacques Purusi, wanasubiria avance na zile picha na ile taswira ya kazi ndo itawapeleka nao kupata nguvu, motisha ya kuweza kuwa wanapeleka zile pesa kama tunavyohitaji. Ina maana kwamba fondation inamalizika hivi sasa, tumo kwenye mchakato wa kuweza kuangalia namna gani tutaweza kuomba sasa awamu ya pili ya pesa ili elevation de mur na zile zingine colonne ziweze kupanda na bati Ibakie basi kusukua, kuweza kuréfectionner na mambo mengine kaza wa kaza ambao yeye ingénieur anajua. Tatizo ni kwamba hakuna network, lakini kungilikuwa eti kuko network ningeweza kuwapa numéro ya ingénieur ili kuweza kuuliza zile zingine swali technique, sababu zile swali ambazo ni technique sio za kwangu, bwana journalist.
Tumalizie na kwengineko ambako meya mji wa Baraka inaongozwa na Bibi Emerite Tabisha Mongelwa imetoa msaada wa chakula, sabuni na masani kwa wagonjwa wa kipindupindu. Wagonjwa wanaopatikana kwenye kituo cha afya cha CTC mjini Baraka wamesema kushukuru kwa msaada huo wa chakula na visivyo vyakula toka kwenye uongozi wa meya jiji ya Baraka. Mama Bwise Nyasa ambaye anahusika na uandaaji wa chakula hicho hapa anaeleza mengi.
Niko nasonga bugali kubeba kusetese, nilibebaka lengalenga, mikeke, masani na sabuni, tunaenda saidia bagonjwa pale kusetese, kuko bagonjwa bakutosha sana. Nishachipeleka mara pili, na ule wote mweko na roho ya mzuri ajikaze aende basaidia pale nabo, na mgonjwa anastahili kusaidiwa. Ulote mweko na sabuni iko na muo mwema abebe ababebee chakula. Sikwa sahani 51 zile sahani bapakulia amo, banamaliza kukula vile banasafisha na masahani kingali kidogo inapaswa iongezewe na sabuni, baende pewa msaada wa masabuni. Nitaweza sema mairie endelee kufanya ile msaada, mairie na maire de la ville Emerite Tabisha akuwe na ile roho ya kusaidia bale bagonjwa bebiko kusetese.
Nao wanaofaidi msaada huo hapa wanatoa shukrani zao kwa meya mji wa Baraka kwa kuwaletea chakula hicho, kwani kinawasaidia katika matumizi yao ya kila siku.
Niko kukolera huku kwetu kwenye niko ni Kalongwe, tulikuwa kupata magumu munjia. Nashukuru sana pale magharibi baliniita sikukuwa na kenye takula, bakanisa teme kwa kubeba vyakula bilitoka wapi vya saia bilitoka kumeri. Nilifurahi sana kwa juu sikukuwa na hata kitu, nilikula ile vyakula. Na aendelee hivi na Mungu azidi na bakoko bankamba bakwa azidi kumnyolosha.
Ine nacho sanga kyo msaada ole wano mpaka nunge tangia yungo kyo msaada ni wachuilano subi na ile kolo yalira ya nepero mfai ni mona kweli shabi na mona kabili kotopo kakyanto ya ula mi ima kama vile tartin chisto chisatu chilia nami e ya tosha obe chose balwachi babele babele kabunya tika na byalano tolulizika ilia ochwa maire de la ville. Na kwa hiyo antuka Mungu amatiriche abe na ntema te ukyo nibya kashi bantu bibyo natina nibo ubale bange bashiki wanja batana mpaka tutachwanji bana bose tutachwanji bana bose, lakini ubala bashiki wanja bazidi bana ntemo la uyanja mpaka toshintu na mtuluma tu ake mfuko bila kabisa uke chepesa chinga mikenge mukula chinga no bala abe cha matiriche no mama andele iba bibyo maire de la ville. Bo bange bato bose nataki babwanyi bo ba onge tibi mu ete no maire de la ville lomba kalwa tangenyi na no bala aine shina mona kabino ino ili malana ya kwanza ni mona ni nento wanganja, lakini bina chushudia mane mesu ni mwenyewe na amina unu abe cha matiriche manga shiki suku shimona nake ina kocha wila manga shiki nankolo name atankongo bi to utamanga kolo.
Niko hapa siku hizi tatu, niko kukolera, natoka kwa Mile Daravile, anatuletea bugari na mikeke. Mile Daravile tunashukuru sana, tunashukuru kabisa. Aendelele na hiyo kazi ya kuangalia watu wagonjwa bako banateseka ba mingi umu, wengine bako banakosa chakula, wengine bako bambali, wengine bako bakaribu, bako banakula ku wengine, bako banahangaika, lakini she bote tunashukuru. Hivi aongeze tena kutuletea ingine.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru wewe ambao unitegea sikio na kunipa macho yako mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari, na kuomba pia usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.